Ipo hiyo inayosemwa migogoro ya ardhi, lakini kwa taaluma yangu kama mwanasheria, hakuna migogoro ya ardhi iliyoshindikana Dodoma. Migogoro yote ya ardhi ipo kwa mujibu wa sheria za ardhi za Tanzania, inafahamika na utaratibu wa kuitatua inafahamika. Swala ni nia njema ya kutatua migogoro. Lakini la pili, mimi wanasema kama migogoro inaendelea kuwepo na tukasema ni technical, ni mambo mawili: aidha hatuna uwezo wa kuiamua migogoro hiyo na kuitatua, au pili tuna masilahi kwenye ardhi. Kama hatuna maslahi na tuna uwezo wa kuitatua migogoro hii upo. Watu ambao walipewa hati mwanzo ilikuwa ni hati kwa maana ya mashamba, lakini kwa maana ya sheria sasa ya ardhi ya vijiji kwa wakati huo, sheria namba 4, sheria namba 5. Sasa hivi baada ya ujio wa CDA mfumo wa umilikaji ulibadilika na sasa jiji, manake sheria namba 5 inatumika. Huwezi kufuta hati bila kuangalia haki ya mtu ambaye alikuwepo hapo kabla. Hakuna hati inaweza kukaa juu ya hati. Kwa utaratibu uliopo tunafanya michakato hii kwa uelewa wa kisheria. Kuna miongozo ya urasimishaji makazi ambayo imetolewa na Wizara ya Aprili mwaka 2017, lakini vile vile kuna listi ya makampuni sahihi yanayopaswa kufanya kazi ya ardhi ya upimaji na yale ya upangaji. Tunaangalia hatua kwa hatua. Nafahamu kuna watendaji ambao wakati mwingine wanajiingiza kwenye kuingia kutengeneza migogoro na watu. Sisi tumesema awamu ya tano taki mchezo kwenye hili, na mimi nitawashughulikia wala sita sita, hata awe nani nitamshughulikia as long as I have the power. Mimi ndiyo mkuu wa wilaya hapa, ninasimamia shughuli za serikali kuhakikisha halmashauri inatekeleza wajibu wake vizuri, kwa maana ya kuhakikisha wananchi hawalalamiki, wananchi wote wapewe haki sawa, na utaratibu huo tuufanye. Na nimesema wale ambao walikuwa na hati kule, tunakaa kikao kwanza tukubaliane, kwa sababu sheria hata mwongozo unasema kwamba lazima kuwe na makubaliano ya pamoja na wamiliki wa ardhi. Sasa hii habari ya kuanza kuoneana na kufanya vikao hawa hawamo hawa hawamo, hii ni serikali inclusive, kila mtu ana haki, isipokuwa haki hiyo tutaichakata kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni na miongozo na busara ndani yake. Na mimi na sisi kwa sababu tumeamua kwa dhati, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi ambao wao ni watendaji, nitahakikisha wanatenda kwa kadri sheria inavyoelekeza ili kuhakikisha migogoro.
Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.